Jeshi la polisi mkoani Mbeya limewanasa watu watatu wanaodaiwa kujihusisha na ukusanyaji ushuru wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya kitapeli, huku wakijidai kuwa ni watumishi wa halmashauri ya wilaya hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari katika kituo cha kati cha polisi jijini Mbeya, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei amesema kuwa watuhumiwa hao wamenaswa wakiwa katika ukusanyaji ushuru wa mazao ya misitu.
Halmashauri ya Mbeya Vijijini, kitengo cha ukusanyaji ushuru wa mazao ya misitu pamoja na nafaka, wakiwa wanachukua fedha kwenye magari yaliyokuwa yamebeba mazao ya nafaka na misitu. Watuhumiwa hawa wote watatu tumewakamata, wako mahabusu. Tunaendelea na uchunguzi, lakini upelelezi utakapokamilika tutawafikisha mahakamani. Kimsingi tumewatoa hapa mbele yenu na wananchi waone kwa ujumla kwamba hawa sio wafanyakazi wa halmashauri ya Mbeya Vijijini, lakini wamekuwa wakitumia nafasi hiyo kujifanya ni wafanyakazi, wanasubirisha magari yale, wanakusanya zile hela. Mwisho wa siku hela haziingii kwenye halmashauri husika. Lakini kushoto kwangu niko na afisa kutoka halmashauri ya Mbeya Vijijini ambaye naye pia atawaelezeni hatima za hawa watu.
Kamanda Matei amewataja watuhumiwa hao kuwa ni Nazari Filemoni mwenye umri wa miaka 25, Jonathan Ngoya mwenye umri wa miaka 32 na George Msiani mwenye umri wa miaka 31, wote wakazi wa mji mdogo wa Mbalizi, halmashauri ya wilaya ya Mbeya.
Wa pili Jonathan Ngoya, huyu ni msafa miaka 32, mkulima mkazi wa Mbalizi. Huyu hapa. Na watatu ni George Msiani Mbali, huyu miaka 31, mkulima wa Utengule Mbalizi. Tumewakamata. Hawa ni wahalifu wazoefu. Wameshafikishwa mahakamani kwa mujibu wa taratibu uliosikia akizungumzia afisa ushuru wa manispaa ya halmashauri vijijini. Hawa ni wazoefu, wameshafikishwa mahakamani na wakapigwa conditional discharge kwamba wawe nje wasitende kosa tena, lakini bado wanaonekana wanaendelea. Sasa sisi tunasema watafute kazi nyingine. Sasa hivi nafikiri watafungwa nje, hao tutahakikisha watoki huko gerezani kwao.
Kwa upande wake, mweka hazina wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya Mpakani Kalinga amesema kuwa watuhumiwa hao wamekuwa wakizunguka maeneo mbalimbali ya halmashauri hiyo wakikusanya ushuru huku wakijifanya ni watumishi wa halmashauri hiyo.
Kuwa wakizunguka maeneo mbalimbali wakijifanya maafisa ya serikali na kukamata magari na kufanya ukaguzi. Baada ya kufanya ukaguzi, walikuwa wanadai fedha na fedha walizozichukua hawakuweza kuwasilisha halmashauri. Kwa hiyo zilikwenda kwenye mifuko yao binafsi. Kwa hiyo walikuwa wanachukua fedha bila kutoa risiti za kielektroniki ambazo ni utaratibu wa serikali kwa sasa. Kwa jitihada ambazo walikuwa wanazifanya zilikuwa zinazofisha jitihada za serikali za kukusanya mapato na kuweza kuleta maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo halmashauri pamoja na jeshi la polisi wanafanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba wale watu wote wanaohujumu zoezi la ukusanyaji mapato wanafuatiliwa na kushughulikiwa kikamilifu kwa kufuata sheria. Hivyo basi natoa wito kwa wananchi wa Mbeya kuhakikisha kwamba pale pote pale wanapodaiwa fedha ambazo ni za ushuru kuhakikisha wanapewa risiti ya kielektroniki ili kuhakikisha zile fedha zinaingia katika mfuko mkubwa wa serikali. Halmashauri ya wilaya ya Mbeya imejipanga kukusanya mapato na kupeleka kwa wananchi kwa ajili ya kuwaletea maendeleo. Asanteni.
Ni kiasi gani cha fedha ambazo zimepotea kutokana
Bado tunaendelea kufanya uchunguzi kuona kwamba ni kiasi gani ambacho tayari hawa watu walikuwa wanakusanya na kuingiza mifukoni mwao. Jeshi la polisi bado mpaka sasa ni zaidi ya miezi 6, na watuhumiwa waliopo mbele walishawahi kufikishwa katika mahakamani katika mahakama iliyopo Mbalizi na kuhukumiwa kesi ya kifungo cha nje, lakini waliendelea kufanya zoezi hilo la ukusanyaji na sisi tuliwatafuta mpaka kuwapata kushirikiana na jeshi la polisi.
wamekusanya kwa muda gani?
Taarifa ya mwandishi wetu Rashid Mkwinda imesomwa kwako nami Hadija Bwera wa MbeyaYetuOnlineTV.